Oh my God. Tumetoka kazi na tumeingia, tumesema tutonye nitoe tu video moja tu before nipate na nikuwe na duty pale. Manake kesho najua ni court na naoka. Mambo ni mengi. Mambo imekuwa mingi na nimekuwa confused na I don't know what to do. Kwani huyu baba, can someone elaborate this thing? Unajua charity begin at home. Charity begin at home. Venye umefundishwa ukiwa mdogo, una grow hivyo, hata ukiwa mzee huwezi acha. Na kuna msemo inasema mwenye amesha kuwa grown up, amesha kuwa grown up. For example, mtu kama mimi ama mtu kama Baba Kafue, saa hiyo ukuje uende muadvise, sijui nataka uache hii, nataka uache hii, sitaki kutembea na nani, sitaki, we must stop this, then utakuwa mtu mzuri. My friend, do you think you will be doing a right thing now? Unajua mtoto anaweza change kama bado ako under 18, lakini akifika 18 years that child cannot change. Hadi mfanye nini? Mtoto anafaa fundishwe akiwa 1 year, akiwa kwa tumbo, sio hata 1 year, akiwa kwa tumbo. Inamaanisha what I'm trying to say, mtoto akiwa kwa tumbo pale, the behaviors, your behaviors, your character, what you are doing, mtoto anakopi hapo akiwa kwa tumbo yako. But the moment hadi ile siku atazaliwa, sasa akishazaliwa unamwambia sasa ameanza kuona, unamwambia ameanza kutembea pale. Huh? For example, mtoto amezaliwa maybe ameanza kutembea, ameanza kutambatamba hivi. Ameenda kushika vitu kwa nyumba, unashika hivi kwa nyumba, shika hivi. Even though kuna ages mtoto akifika lazima asumbue, lakini kuna vitu zingine usiwahi fundisha mtoto yako afanye. Huyu Baba Kafue, can you advise this mzee now aje wasichana? Unajua hakuna ya tudanganyane. Huyu mzee, unajua this mzee, they will just give them problems. Sio lazima Bravo akuje wala Chorea akuje wala magaidi wakuje wapige Senior Dave wakufe ndio umejua ameweza Senior Dave. No, no, ndugu yangu, no, sio hivyo, sio hivyo. Wewe unaharibu hii kitu bana. Hii, these people, they have so many ways kuangamiza senior. Sasa venye Charles alichukua mfanyakazi wake, ameacha Senior Dave. Ameumiza Dave ama hakuumiza? Ameumiza Dave. Mtu ananiuliza ameumiza aje? That's question you should not ask me. Ameumiza hivi vipi? Mtu ataniuliza swali hivyo. No, ameumiza hivi. Sasa wacha nikueleze. Saa hii Dave kama atatafuta mfanyakazi wake, atatumia finance ama hatatumia? Atatumia finance ama hatatumia? But the moment atatumia, hata kama nilikuwa 50,000 na anakuwa afai save afanye na biashara anafanya. Sasa anarudi tu kwa background. Yeah, anarudi tu kwa ground tena. Ndio maana unaona most of people, well, they have money but they are not rich. You have money but you are not rich. Same way to those who manage money. They have so much but they're managing money but they don't have money. How can you manage money and yet you don't have money? Very, very complicated. So Baba Kafue is someone who you cannot advise. Hata nimeshangaa hiyo nguo amekaa nayo kwa muda mrefu kiasi gani? Nimekasirika. I'm annoyed. Things are not getting well.
Otherwise, mimi ndugu yangu, mimi sina mengi la kusema. Baba Kafue sina debu ukilegeza huyu. I don't know what you are searching from this mzee. What are you searching from this mzee? Can we just let this mzee to go? Yani mwambie, just be open. Tell Champe you cannot help him. Tell Champe you cannot help him. Hauna kazi. Mwambie tu hivyo senior. Yani ukimwambia Champe hivyo hata hautakufa bro. Na let me tell you, whoever, kama unafanya kazi na mtu ama directors wako, yule marafiki wako, usiwahi peleka mahali unakaa. Mimi nakupea free advice. Don't take your worker mahali unafanya kazi, mahali unaishi. Don't take who works for you mahali unaishi. Please. For your security purposes. Because you have so many enemies. Tuseme mtu kama huyu Champe. Maybe ulikuwa, so for example, ameonyeshwa, wamejua mahali unakaa na kuna mtu anataka kukumaliza. Senior. Champe apewe hata 100,000, hata 1 million, tuseme 1 million. Go and Champe cannot betray you. Yaani wanamwambia tu wale mpeleke tu mahali anaishi. Alafu wewe utakuwa tutasema wewe ndio umetuonyesha. Na amepewa 2 million ama 1 million. Do you think I don't betray? Same to Elvis. So don't take advantage for things which will interfere with your life. Please, senior. Kama ni uploading music, uploading those videos, don't show anyone your password. Baba Kafue, go home. Kazi yako ni gaidi, fanya ugaidi. Bye bye.